Ya ni 5-5-5. Mchezo wa Kariakoo Derby umetamatika huku ya Young Africans akimwadhibu bao 5-1 mpinzani wake mkubwa ambaye ni Simba Sports Club. Mchezo ulikuwa wa kukatana na shoka katika kipindi cha kwanza baada ya timu zote mbili kutoa sare ya 1-1, lakini baada ya mchezo kuingia kipindi cha pili mambo yalikwenda vibaya kwa Simba Sports Club ambao walifanikiwa kuruhusu bao 4 na kufungwa bao 5-0. Mara ya mwisho Young Africans anashinda bao 5-0 ilikuwa ni mchezo dhidi ya KMC pamoja na JKT Tanzania, michezo ambayo ilimfanya Yanga kuwa na goli 10 katika michezo miwili, lakini mpaka sasa anakuwa na goli nyingi ambazo amezifunga mpaka sasa, bao 25 katika michezo yake 6 alocheza. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Hii ni Limei Online TV, usisahau kusubscribe na kutana on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Limei Online TV. Ni Yanga dhidi ya Simba, ulikuwa ni mchezo ambao Simba Sports Club iko nyumbani amefungwa bao 5-1. Ni aibu, na tutarajie nini kutoka kwa viongozi wa Simba kwenda kwa kocha wao Robertinho ambaye mpaka kesho hatujui kama atabaki ama atasalia ndani ya kikosi cha Simba. Lakini mambo ni mengi, muda ni mchache. Hii ni dabi ya Kariakoo Derby. Mchezo ulikuwa mzuri licha ya Simba kupigwa bao 5, lakini kulikuwa kuna bato katikati ya uwanja, bato kati ya Diarra dhidi ya Kibu Dennis mkandaji ambaye alimkanda mapema sana Diarra, lakini maji alizidi unga baada ya Diarra kumfanyia bonge la tackling mwaneto Kibu Dennis, na kisha sasa alitoka na kuumia, na sasa Diarra akawa ameshinda ile vita. Hii ni Limei Online TV, usahau kusubscribe na kutana on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Limei Online TV. Mambo ni mengi, muda ni mchache, twenzetu sambamba.